Good morning. Leo in the Land Surveying Civic Education class nimetoka kuwatch two documentaries zenye ziko pale kwa YouTube. Kwa channel inaitwa Uncensored. Sasa pale kuna documentary ambayo inaitwa Title Deed Deals na ingine inaitwa Only Ardhi House Knows About It. Hizi documentary zinaongea about fraud ya shamba. Unakuta mtu ako na all the documentation za ile shamba na amepewa title deed under lease. Alafu mwingine 2023 anaenda succession, anasema sijui na fulani fulani ameaga na yeye ni mtoto na anaweza kupata documentations, the documents za, na pia Ministry of Lands bado anampea title deed ingine yenye inasema that sasa amepewa a title deed. So in that case ndio tunasemanga double allocation. So unasikia hii shamba kuna title deed ilipeanwa kitambo, then baadaye up 2023 unakuta bado title deed nyingine inapeanwa kwa ile shamba yako. So wenye wako na wana title deed mpya wanaenda kotini kukuserve an eviction. So kwa ground wanatuma goons, wakituma goons wanabomoa nyumba yako. Wakishabomoa nyumba yako, saizi already wako na court order. Hii court order washa liaise na ya the security protocols, kwa sababu order ishatoka kotini ikakutambulisha hii title deed imetoka 2023 iko salama, na sasa wenye wako huko wako illegal. Sasa kwale pale illegal kwa ground pia wanatokea na documentation zao kwa sababu wanadai shamba ni yao. Sasa a major lesson that nimelearn, it is very important to store your documentation. So hizo shamba zenyu ambao ziko na lease, ni vizuri ukikaa kama shamba yako ni ya 1976 79, enda tu conduct land search hata kama hauzi, so that kuconfirm that file yako kwa Ministry of Lands iko. We have a problem na the greatest problem tunako nayo ya fraud ni kupoteza documentations, but najua hiyo inasolviwa na hadi sasa where all the documents in the Ministry of Lands zimewekwa code, zimewekwa certain code, na sasa zikiskaniwa hivyo huwezi pata allotment letter mbili, huwezi kwa shamba moja, ama huwezi pata deed plan mbili kwa shamba moja, kwa sababu kila karatasi iko na code yake, na before ingie, ikishaingia kwa system hakuna mtu anaweza kutoa from the digital system. Hakuna mtu akona hizo land administrative roles za kudelete, hakuna kitu unaweza delete pale ndani. So in the civic education is very important. My point is this: huyo owner kati ya watu wawili wenye walikuwa wanapigana, mwenye alikuwa amepewa lease 1986 na mwingine sasa 2023 amekuja akapewa title deed. So title deed ni ya freehold na ingine ni ya lease. Baadaye kama mwenyewe the old owner kama angekuwa na documentation zake kwa Ministry of Lands haziko kuwa. So in the civic education, storing your documentations, na venye huwa nasema ukufence shamba kwa ground usiwache, usipuuze hiyo maneno. So civic education is very important. Majina ni Njogu Surveyor. Kama una swali yote, my number is always in the bio. I charge a consultation fee ili tunaweza kuwasiliana. Thank you.